Na ugeni kutoka Msakuzi Sports Promotion ambao hawa wameandaa mbio za marathon ndani ya msitu wa Pande uliopo Ubungo, Dar es Salaam. Msitu wa Pande unasimamiwa na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambao wameruhusu mbio hizo kufanyika msituni huko Pande. Ndio maana mbio hizo zinajulikana kama Msakuzi Pande Game Reserve Marathon. Ni mbio za aina yake kwa sababu unakimbia huku unafanya utalii wa kuona wanyama mbalimbali waliomo ndani ya hifadhi hiyo na kufurahia mandhari nzuri ya uoto wa asili. Litakuwa mbio za kilomita 2 na 5, kilomita 10 na kilomita 21 na zawadi kila sehemu itakuwa ni zawadi nzuri. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana, na kutakuwa na wageni maarufu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, lakini pia atakuwepo DC mwenyewe wa Ubungo Albert Msando. Zaidi wageni wangu watanieleza hapa. Yuko Philbert Mosha, yeye ni mratibu mkuu wa Msakuzi Sports Promotion. Yuko Martin Malela, mratibu msaidizi, na kuna Dr. John Kisimbi ni mwenyekiti wa hii Msakuzi Sports Promotion, pamoja na Joseph Katimbo. Yeye Katimbo ni kocha wa riadha, lakini pia ni mkimbiaji wa masafa marefu Ata Rana. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Naona kibaridi cha AC za Azam kimewakung'uta. Mmepoa.
Kwa tumeanza sasa tutachangamka.
Sawa sawa, vizuri sana. Nikupe fursa hii mratibu mkuu wa Msakuzi Promotion Bwana Philbert Mosha, utupe details juu ya ili tukio lenu.
Asante sana Mheshimiwa, asante sana Zuberi kwa kunipa nafasi. Mimi kwa kifupi, mimi ni mratibu wa hizi mbio za marathon za Msakuzi Pande Game Reserve Marathon. Hizi mbio zimeandaliwa na wakala wa kupromote michezo wa Msakuzi Sport Promotion. Tumesajiliwa na BMT, kwa hiyo tuna mamlaka kabisa ya kuandaa hizi mbio. Kwa kimsingi tumeandaa hizi mbio ambazo tuna malengo kama matatu hivi. La kwanza ni kufanya utalii, kukuza, kupromote utalii kwa kushawishi na kuambia Watanzania hasa wakazi wa Dar es Salaam kwamba tuna sehemu ya kufanya utalii ndani ya msitu wa Pande. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wa Dar es Salaam kuja kufanya utalii kwa kupromote hiyo Pande ambayo ina wanyama mbalimbali. Lakini pia tunafanya hii mbio kama kufanya kuwapromote watu wafanye mazoezi ili kuwa na afya, maanake kujiepusha na magonjwa ambayo ni non communicable disease kama pressure, sukari na vitu kama hivyo. Lakini tatu, tuna engage familia, tuna engage wanamsakuzi, tuna engage watu wa Dar es Salaam kwa maana kwamba ni sehemu ya kwenda kupata mtoko, kwamba tukimaliza hizi mbio basi kutakuwa na burudani mbalimbali, kutakuwa na bonanza, namna ya kuenjoy kwa familia, basi ya kufanya utalii. Kwa hiyo tulipanga hizi mbio zifanyike tarehe 12 mwezi wa 7 ambayo ni Jumamosi, na tutakuwa na hizo kilomita 2, kilomita 5 na kilomita 10 na kilomita 21. Kimsingi tutakuwa na zawadi kwa wale ambao watashinda hizo mbio kuanzia kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania, particularly wakazi wa Dar es Salaam washiriki hizi mbio.
Sawa sawa.
Na kimsingi tunasupport pia ajenda ya Mama Samia kwa kupromote utalii. Wote tunakumbuka mama alifanya ile Royal Tour ya kupromote utalii. Sasa tunaenda kumsupport kwa kupromote utalii ndani ya msitu wa Pande ambao unapatikana Ubungo, Dar es Salaam.
Sawa sawa. Kwa kuzingatia itifaki, mwenyekiti akizungumza ndo kazungumza mkubwa, tumefunga kikao. Kwa hiyo itabidi niende kwa mratibu msaidizi Bwana Martin Tini Malera. Yeye labda kuna kitu ambacho anaweza kaongezea kutoka yale ambayo ameongea mratibu mkuu Mosha.
Asante sana Bi Zuberi. Kwanza mimi nichukua nafasi nikualike mara kule tunaenda kukata mafuta na Bi Zuberi, Mungu kakujalia na twende siku hiyo uje tukimbie, tukate wese kama alivyosema mratibu.
Inshallah.
Lakini kuna jambo moja la kuongezea. TAWA ndio wametoa kibali.
Ndio, ndio.
Maana yake ni kwamba hivi TAWA wamefanya vitu vitatu vikubwa kwetu na tunawashukuru sana kwa niaba ya kamati ya maandalizi, tunawashukuru sana kutupa fursa hiyo. Lakini sio tu hiyo, wametoa fursa haya, hizi mbio zinafanyika siku tarehe 12, lakini Bin Zuberi tarehe 11 unaruhusiwa wewe na familia yako kwenda kule Pande Unapewa hema, unalala pale. Kwa hiyo usiku wakati unalala unasikia fisi analia huku, unasikia simba analia huku. Ukifika saa 12 umevaa kits zako uko barabarani. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni mbio za aina yake, kwa sababu ukitaka unakwenda. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka ambao TAWA wametoa hiyo nafasi, unasema mapema kwa uongozi, tuna namba zetu za simu, unalipa kabisa, tunawapa TAWA, wao wanakuandalia kila kitu. Kwa hiyo ukifika siku hiyo Jumamosi, kama unataka kupumzika pale, unalala, unaendelea na shughuli zako. Lakini kingine cha tatu walichotufanyia, tuna nyama choma. Unajua mko msituni kule tunazoea kula hizi nyama za ng'ombe, mbuzi. Kule kuna nyama za asili ambazo ni nadra sisi kuzipata. Kwa hiyo tukifika pale ukiwa unakimbia baada ya mbio na nini, kama alivyosema mwenzangu, kuna burudani ya kutosha, kuna live band, kuna nyama choma, kuna nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunafikiri wakazi wa Dar es Salaam kwa siku hiyo, yaani Dar es Salaam siku hiyo shughuli ni moja tu. Waje Pande, waje waenjoy, waje wakate mafuta, lakini pia wanapata na burudani.
Maana ni unakata mafuta lakini pia kuna bata.
Kuna bata ndani yake.
Maana umesema kuna nyama choma, hiyo na nini hiyo? Na mimi na nini zitakuwepo, si ndio?
Nyama pori. Nyama pori, nyama pori.
Watu watachakaa. Sasa technical, Joseph Katembo, upande wa technical, matayarisho, vigezo na nini na nini, na tunakwenda kukimbia msituni ni tofauti na mazingira yale ya kawaida. Technical huko mmejipangaje na hali itakuwaje?
Asante sana. Kimsingi ni mbio ambayo iko tofauti na hizi tulizozoea huku barabarani. Ni mbio ambayo kwanza tumeandaa njia maalum, unapita katikati ya pori, yani kivuli, yani kipo hatukitoka mle saa 7 mchana hutojua kwamba ni saa 7. Kivuli, jua hakuna, yani aka kabaridi aka kalikomo humu, hata kule utakuna kapata ka namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukakimbia umevaa suti namna hiyo, una enjoy. Tumeandaa ruti nzuri sana kwa kila umbali, tuna kilomita 2, kilomita 5, kilomita 10 na 21. Kila hao wana njia watakazotumia. Kikubwa kwanza nasisitiza umakini ukiwa kule ndani, kwa sababu kuna maelekezo, kila mtu na njia yake. Usije ukajikuta unaenda kilomita 2 kumbe wewe ruti yako ni ya kilomita 10. Umakini, si barabarani, ni msituni. Lakini kitu kingine, tumewaandalia maelekezo maalum. Kwa hiyo mtu anapokimbia au kutembea lazima azingatie zile alama tulizoziweka kule ndani. Zaidi ya yote, usajili unaendelea. Usajili huu tuna ada ambayo ni 35,000. Usajili tupo pale DDC mkabala na lango la Mlimani City, barabara ya Survey. Usajili unaendelea pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Lakini zaidi ya yote, usalama ndani ya lile pori letu tuko vizuri.
Pori.
Ukiangalia TAWA wenyewe kwanza ni maafisa usalama moja kwa moja. Kwa kule ndani kuko vizuri. Huduma ya afya tumekamilisha, kila kitu kiko katika utaratibu uliosimama vizuri. Huduma maalum kwa wakimbiaji. Unapokata wese unakata calories, unapunguza energy. Kwa zile unazokata unakuna jirejesha. Ukifika kituo kuna maji, kuna soda, kuna nini. Na ukimaliza tuna nyama choma.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ni burudani, ni full shangwe.
Sawa sawa.
Ukija yani wasije kinyonge, waje na pochi nene.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna raha yake kukimbia ndani ya msitu wa Pande.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunawakaribisha sana. Mbio zitaanza saa 12:30 asubuhi.
12:30 asubuhi.
Na nitoe pia maelekezo namna ya kufika kwa wale wanaotokea, mfano unatokea popote pale utakapotokea. Njia rahisi, kwanza mojawapo unafika mpaka Bunju B, kituo cha daladala pale, unakunja mkono wako wa kushoto kama unatokea Mwenge, unakunja kushoto moja kwa moja unanyoka mpaka utakuta geti la kuingia ndani ya pori. Lakini kwa wanaotokea either Bagamoyo, ukifika Bunju B unakunja kulia unaelekea ndani ya
Msakuzi. Sawa sawa.
msitu wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote kwa wote, tumejiandaa, tuko vizuri, ni mbio ya kipekee ndani ya pori la akiba La Pande. Tunawakaribisha sana waje kufurahi.
Sawa sawa.
Naam.
Na mwenyekiti, naomba utuhitimishie hili Bwana John Kisimbi kwa kutuambia labda kama tayari mmeshapanga zawadi za washindi vizuri, lakini kama bado pia tuhitimishie hichi kikao chetu kutuambia namna ambavyo mnakwenda kuliweka tukio hili katika orodha ya matukio yaliyowahi kufana ya namna hii.
Tarekebisha.
Nikushukuru sana. Kwanza mwenyekiti amepata dharura, kwa hiyo nimekuja kwa niaba yake. Mimi ni Dr. Emmanuel Nundu. Bahati nzuri wote ni madaktari. Nipende tu kusema kwamba waratibu walichosema wamesema kwa upana mkubwa sana. Mimi tu nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote, sio Dar es Salaam tu, Watanzania wote wenye nafasi ya kufika tarehe 12 wafike Msakuzi Pande Game Reserve Marathon. Watafurahia kwa sababu ule uasili watakaopata ndani ya msitu, sidhani kama kuna watu wamesha experience hizo. Kuna watu wamekimbia sana sehemu tofauti. Lakini mimi na uhakika test watakaoipata, na hii itakuwa ndo kwa mara ya kwanza hiyo marathon inafanyika katika mazingira yale. Watu watapata ile natural air. Watafurahia. Watu tunasafiri tunaenda mbali sana kwenda kuangalia wanyama.
Ndio.
Watu watapata fursa ya kuangalia wanyama. Unakimbia. Umetoka zako jasho la kutosha. Umeweka mwili fit na bado unapata nafasi. Unatembea. Baada ya mashindano unaenda kupata fursa kuangalia wanyama. Wanyama mbalimbali wapo. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Dar es Salaam, wana Msakuzi nyie ambao mko karibu pale, msipitwe na hili.
Shilingi 35. Kejo.
Niongeze.
Mfike, muhudhurie kwa wingi.
Sawa sawa. Sawa sawa, nashukuru sana. Martin kamtaja Kejo, Rashid Kejo aje, lakini pia na ndugu yangu si tunaye bosi wetu hapa, anaweza akaamua tuje na helikopta ama tuje na limousine ama tuje na V8, tajiri the billionaire na Singila Kilinga tajiri yetu akaamua tukapaa tu anga kwa anga, tukatua polini tukafanya vurugu zetu sana.
Karibuni sana.
Unaona bwana, alafu tukaondoka. Mimi nawashukuru sana kwa kuja ndugu zangu, na nafikiri baada ya hili tukio nitawakaribisha mje mtuambie mambo yalikuwaje, na next time mfanye haya mambo mapema na maandalizi yawe mapana tu. Martin, mimi sitaweza kuja na commitment nyingine, lakini nyama pori ndugu yangu nitapenda sana. Kama hautaweza kuja tena Azam TV, mpe tu bodaboda funga, yani kilo za kutosha, atafika hapo getini.
Hiyo umepata. Imeisha hiyo.
Alois, tulia bwana wewe. Huyu Martin Malela unamjua? Ongea kwanza na mimi. Naam, naitwa Mahmoud bin Zuberi na ugeni kutoka Msakuzi Promotion. Msikose tukio hili kubwa la Msakuzi ili la Msakuzi Promotion ambao ameandaa mbio za marathon ndani ya msitu wa Pande uliopo Ubungo, Dar es Salaam. Msitu wa Pande unasimamiwa na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambao wameruhusu mbio hizo kufanyika katika msitu wa Pande. Ndio maana mbio hizo zinajulikana kama Msakuzi Pande Game Reserve Marathon. Ni mbio za aina yake kwa sababu unakimbia huku unafanya utalii wa kuona wanyama mbalimbali waliomo ndani ya hifadhi hiyo na kufurahia mandhari nzuri ya uoto wa asili. Zitakuwepo mbio za kilomita 2 hadi 5, kilomita 10 na kilomita 21 na zawadi nono natolewa katika kila kategori kwa washindi. Mgeni rasmi ni Waziri wa Mali Asili na Utalii Pindi Chana, na watakuwepo pia Rais wa Dar es Salaam Chalamila, DC wa Ubungo Albert Msana na mastaa wengine kibao tumearifiwa watakuwepo, akiwemo wa Bongo Movie, Bongo Flava pamoja na maceleb. Haya, toa nyeupe, weka nyeupe.